إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Tuna kabiliwa na siku bora ambapo leo tuko tarehe 23, tumebakisha siku 7 ama siku 6 kuingia kwa mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu. Al-Imamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake bawaba bab, akaweka mlango babu nahyin man dakhala alayhi ashru Dhulhijja, mlango wa makatazo, kukataza yule ambaye zitakapoingia siku 10 za Dhulhijja, wa huwa muridu tadhhiya, na yeye amekusudia kuchinja, an ya'khudha min sha'rihi au adfarihi shay'a, awe ni mwenye kukata nywele zake au ni mwenye kukata kucha yake. Ikiwa mtu ashatia nia ya kuchinja, basi zikiingia hizi siku ni marufuku kwake yeye kunyoa nyele, kupunguza nyele, kukata kucha mpaka baada ya kuchinja. Hadithi an Ummi Salamata radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala idha dakhalat al-ashr, pindi zitakapoingia siku 10 za Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudahi, akakusudia mmoja wenu kuchinja, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, asiwe ni mwenye kugusa nywele zake na ngozi yake kokote. Hapa inaweka wazi kuwa nywele ziko sehemu yoyote, hairuhusiwi kwa Muislamu kuziondoa ikiwa ametia nia ya kutaka kuchinja. Hadithi ya pili vile vile akaipokea radhiallahu ta'ala anha Ummu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha dakhala al-ashr, pindi zitakapoingia siku 10 za Dhulhijja, wa indahu udhiyatun, akawe ana mnyama ambao wa kumchinja, yuridu an yudahi, akakusudia kuchinja, fala ya'khudhanna sha'ran, asiwe ni mwenye kuondoa nywele, wala yaklimanna dhufra, na vile vile asiwe ni mwenye kukata kucha. Hadithi ya tatu, wa aidha vile vile kwa Ummi Salama radhiallahu ta'ala anha qalat anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume alayhi salatu wassalam qala, amesema, idha raaitum hilala Dhulhijja, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja. Na Waislamu wanaangalia mwezi. Maneno ya baadhi ya Waislamu kuwa eti kuna baadhi ya Waislamu hawaangalii mwezi si maneno ya kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na vile vile fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Fa in ghumma alaykum fa akmilu iddah, ikiwa tarehe 29 mmeshindwa kuona mwezi mkapata mawingu, basi kamilisheni. Sawa mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wenye kusema kwa eti Saudia hawafuati mwezi wanafuata kalenda, ni maneno ya upotofu. Mtume sallallahu alayhi wasallam sema idha raaitum hilala Dhulhijja, mtakapoona mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudahi, na akawa amekusudia mmoja wenu kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, basi ajizuilie asikate kucha zake, ajizuilie kwa nywele zake na kucha zake. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake vile vile akiweka mlango babu ma jaa fil amal fi ayyam al-ashr, mlango yaliyokuja kutenda matendo mazuri katika hii michana bora ambayo ni mwanzo wa Dhulhijja. An Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabba ila Allah, hakuna katika michana bora ambao mtu akitenda matendo mazuri ndani yake Allah anayapenda zaidi min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko hii michana bora 10 katika ulimwengu. Ile tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 10 ya Dhulhijja, hii ndio michana iliyokuwa bora. Maulama wanasema katika michana iliyokuwa bora ni hii ulimwengu mzima. Saa mtu katika michana hii akifanya matendo mazuri Allah subhanahu wa ta'ala anampenda. Jambo hili likawashangaza masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqalu ya Rasulullah, wakamwambia Mtume wa Allah, wala jihadu fi sabilillah, hata mtu akipigana jihad katika njia ya Allah, yani mtu akapigana jihad baina ya Waislamu na makafiri. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala jihadu fi sabilillah, hata jihad mtu akipigana jihadi pia huyo hawezi kumfikia, illa rajulun kharaja binafsihi wa mali falam yarji min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu ikiwa atakwenda jihadi akapigana akauawa, akaenda kwa nafsi yake na mali yake ikaharibika kule kule akauawa, basi huyu ndiyo bora. Lakini mtu ambaye akapigana jihadi wakashinda wakarudi kwao, na yule mwenye kufanya matendo mazuri, mwenye kufanya matendo mazuri ndiyo bora kuliko yule alikuwa anapiga jihadi. Hii ni fadhila iliyo kubwa zaidi. Wa min fadail hadhihi al-ayyam al-mubaraka, na katika ubora wa haya michana iliyokuwa bora, anna Allah subhanahu wa ta'ala aqsama biha fi al-Qur'an al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika Qur'ani yake kwa tukufu aliposema wal fajr wa layalin ashr, na apa na alfajiri na zile michana iliyokuwa 10 bora. Maulama wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuapa kwa viumbe vyake, ama sisi hatufai kuapa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu alayhi salatu wassalam, man halafa bighairi llahi faqad ashraka au kafar, yule ambaye atakayeapa kwa asiyekuwa Allah amefanya ushirikina au amefanya ukafiri, au kama qala alayhi salatu wassalam. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir rahimahullah ta'ala asema katika aya hii, fi tafsiri, katika tafsiri aya hii, wal layali al-ashr, na hizi layali al-ashr almuradu biha ashr dhulhijja, ni zile siku 10 za Dhulhijja, kama qalahu Ibn Zubair wa Mujahid wa ghairu wahid min as-salaf, kama aliposema maneno haya Ibn Zubair na Mujahid na wasiokuwa hao katika salaf. Vile vile وقال ابن رجب الحنبلي رحمه الله في لطائف المعارف، وأما الليالي العشر فهي عشر ذي الحجة، أما zile siku 10 bora ni katika za Dhulhijja. Hadha sahih alladhi alayhi jumhur mufassirin, asema hii ndiyo kauli sahihi ambayo wengi katika wanachuoni tafsiri wamechukua kauli hii, wa ghairuhum, wa huwa sahih an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Fa'ala almuslim, ni juu ya muislamu an yubadira ila al-a'mal as-salihat, afanye haraka katika kutekeleza matendo mazuri, akupie na awe na pupa katika kufanya matendo mazuri, fi hadhihi al-ayyam, katika machana hii inayokuja, min ziyadati nawafil, mtu Azidishe katika kuswali sala za sunna, wa qira'ati alquran, na mtu kusoma Quran, wa dhikrillahi, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa kulli ma yuhibbuhu Allah, na kile ambacho Allah anakipenda, wa yardah min alaqwali wal a'mal adh-dhahira wal batina, katika matendo na maneno ambayo yaliyo wazi na vile vile yaliyofichika. Yaqul Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, kwa kumalizia khutba asema, na haya maneno aliyasema katika mwezi huu kabla kuingia kwa mwezi wa Dhulqa'da. Yaqul rahmatullahi alayhi, wa innakum al-yawm, na hakika kwa nyinyi leo, tastaqbiluna al-ashr al-hurum al-thalatha, mnakabiliana na miezi minne iliyo bora iliyo mitukufu ambayo ni Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Iltazimu hudud Allah, lazimianeni na mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqimu faraid Allah, simamisheni mambo ya faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajtanibu maharimahu, jiwekeni mbali na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyeharamisha. Na katika kubwa miongoni mwao ni jambo la ushirikina, mongokaa pia inaingia ndani yake. Wa adul huquqa, na tekelezeni haki, fima bainakum wa baina rabbikum, baina nyinyi na Mola wenu, wa fima bainakum wa baina ibadihi, na baina nyinyi na baina waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال ابن مبارك رحمه الله، ابن مبارك رحمه الله تعالى sema, min a'zam al-masaibi, katika msiba uliokuwa mkubwa zaidi, lirajuli, kwa mtu, an ya'lama min nafsihi taqsira, ajue kwa nafsi yake kuwa ana uzembe, ana upungufu, thumma la yubali, kisha asijali, wala yahzan alayhi, wala sio na huzuni. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.